Mazee unasikia huko pande za Kirinyaga ni kungori aje? Sasa kuna mzaa yako hapa hivi wa miaka 44 mwenye amegenyeshwa na mjunia wake wa miaka 25. Kitu ilifanya huu junior akaua mzae wake ni kwa sababu ya kuku. Unanipata? Huyu mzae after vile aliuliwa na huyu mjunior mazee alichukua mwili yake akaidrain damu ikatoa kama buckets mbili. Maneighbors wakati walifika wanasema that huyu mjunior alikuwa anataka kukunywa damu ya mzae wake. Unanipata? Hii story mtu mwenye anaipatiana vizuri ni wife wa huyu mzae. Apparently mzae na pia huyu mjunia wake wote wanashare jina ya mwisho kama kawaida tu, wanaitwa Murage. Sasa wife wa Murage, mama ya Murage ndio mwenye anaweza patiana hiyo story poa. Anasema aje that kuku ndio zilikuwa ni ngori. The moment yenye huu bwana yake alifika mtaani kama ako maji kidogo tu, alipata kama mjunia ameshakula moto na hiyo story ya kuku. Sasa unacheki vile setup za ocha zi kuanga, familia inaishingi hapa, alafu kama kuna boy anajengewa kakeja pale hivyo tu kando kidogo tu, mazi yako ange anakaa hapo. Wakati yenye huyu boy aliona mzae wake alifika, akamuita zile za "Hey, boza rada, si utokeleze mazee." Huyu mzae hakuwa anajua the moment ata cross aende hiyo pande ingine kwa mjunia wake, hizo ndio zilikuwa the last last minute kwa maisha yake. Unanipata? After disagreement mazee zilipanda zika escalate juu kabisa. Huyu mjunia mazee alienda akachukua panga akakuja akaslash mikono za mzae wake zikadunda. Penye zinadunda sasa ndio penye nilikuwa nakwambia huyu boy sasa akaanza kudrain damu kutoka hapa hivi mahali penye zinatokelezea. Mazee ni sad. Maneiba sasa si ni wakuje kidogo kidogo, huyu mjunia akaweza kuhepa moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, akaenda akasema ni aje, mimi mwenyewe nimeumia kama nilikuwa na engage kwa vita. So kwanza makarao ni wachukue huyu mjunia kwanza wampeleke hospitali. Wale maneighbors na wao wamekuja kurescue ile situation wanapata, ndio waanze kusema pia mambo ya vile wamepata bucket mbili za damu. Wanachukua huyu mzae na yeye sasa wanamkimbiza kwa the same same hospital. Unanipata? Lakini saa mazee, unfortunately, sadly mzae mazee anapiga the buckets ama tuseme ana kick bucket, yani mzae jo anaingia ingia pande za Sayuni. Sasa huyu mjunia ukumbuke makarao alimpeleka wapi? Kwa hospitali. Mpaka saizi vile tunabonga, makarao wako tu na yeye hapo hivyo wanamchunga. The moment atapona kama ameenda kukuwa mgeni wa state. Mzae na yeye mazee, mwili yake wakati yenye aligenya akikuwa kwa hospitali ilichukuliwa ikapelekwa kwa mochari. Sasa tunajua hapo hivyo ina wait kufanyiwa mambo ya autopsy ama ndio postmortem, ndio saa watu wajue ni nini hii kabisa yenye ili happen. So hii story mazee, hata ukisikia hivi si Kirinyaga ati yote iko place inaitwa Gichugu pande ya Kirinyaga. So sijui mazee kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa ananipata loud and clear akiwa pande ya Gichugu anielezee version yake ya hii story mazee iko namna gani, but zile stories zinafikia Mtaani TV Kenya ni ati kuku ndio zilikuanga ni issue yenye ilifanya umzee wa miaka 44 mazee mambo yake ikakuwa ni noma jo. Poleni sana mazee kwa watu wa hii family, poleni sana mazee.